Jamani, jamani, hawa Banyamulenge tuwahurumie tu, wahurumieni sana, wahurumie tu, nyumbani kwao, nyumbani kwao, taifa lao, nchi yao unaijua, unaijua. Hebu tujiulize, hivi kweli watu wametoka Rwanda nyakati zile, miaka ile 1600 au 1700 hivi, tangu wametoka Rwanda, maanake ni kama miaka 40 hivi naona iliyopita. Na kutoka kwa Rwanda sio kwamba walikuwa wamefukuzwa, sio kwamba walikuwa wamekimbia, ni vita, hapana. Walitoka kwa nia njema, ili waende kutafuta malisho ya mifugo yao. Na hapo nyuma nimesema kwamba Rwanda nyakati zile halikuwa taifa, bali ilikuwa ni nchi ya kifarume. Na sio Rwanda tu, nchi nyingi za Kiafrika kabla ya wakoloni kuja, basi zilikuwa zinaishi katika mfumo wa kifarume, naona, na mipaka hatukuwa nayo. Kwa hiyo tulikuwa tunaingiliana tu, yani tunaishi tu hivi hivi, naona, vya mipaka hivi na kutenga tenga, ni kazi ya wakoloni, naona. Kwa hiyo Wanyarwanda, Warundi, Wakongomani, Watanzania, Waganda, Wakenya, sote tulikuwa tunaishi damu damu, ndugu, vizuri sana, kijamii, kiujamaa. Sasa hawa jamaa baada ya kuja wakoloni kama tulivyokwisha kuona, basi wakatenga mipaka. Lakini katika kutenga mipaka hawakuishia pale, wakatutenga na akili zetu, ili mimi nimuone Mnyarwanda hafai, sio ndugu yangu, Mnyarwanda muone Mtanzania kwamba sio ndugu yangu, Mtanzania muone Mrundi kwamba sio ndugu yake, Mganda muone Mnyarwanda kwamba sio ndugu yake. Wakatutenga hivyo, lakini hawakuishia pale, pia wakatenga na akili zetu. Unaona? Sasa basi nyakati zile kabla ya wakoloni wajaja, ndipo hawa Banyamulenge wakatoka kwenda kutafuta malisho mema kwa ajili ya mifugo yao. Sasa jamani, hebu niambie, miaka yote hiyo, miaka yote hiyo, manake vizazi na vizazi na vizazi vilishapita. Kwa hiyo tunawaona leo Banyamulenge wa pale, hao ni wajukuu na wajukuu na wajukuu na wajukuu. Kwa hiyo ukiwaambia nyumbani kwenu ni Rwanda, ayayayaya, wanatamani waende mbinguni kabisa. Yaani ukiwaambia wakisikia tu, unawaambia kwamba nyumbani kwenu ni Rwanda, mwende Rwanda, nyie sio Wakongomani. Nyie sio Wakongomani, mwende Rwanda, mwende huko. Hata Mungu mwenyewe anashangaa. Hata Mungu mwenyewe anashangaa. Unaona? Waende Rwanda sehemu gani? Yaani waende wapi? Rwanda wapi? Unajua mahusiano ya hawa watu Banyamulenge na Wanyarwanda ni ya kikabila tu. Mahusiano yao ni ya kikabila. Lakini sio ya unaona? Ni ya kikabila. Kwa sababu wanajua hiyo lugha, wanaweza kuongea hiyo lugha Kinyarwanda na nini, na hata kwenda wanatembea kule wanakwenda. Kwani mimi siendi kutembea? Jamani, mimi nikienda Burundi kutembea basi ndio mniite Mrundi? Mimi nikienda Kongo kutembea, mtumishi wa Mungu hapa, ndio mniite Mkongomani? Hapana. Nikienda Rwanda kutembea ndio mniite Mnyarwanda? Hapana. Mnyarwanda akija Tanzania kutembea ndio tuseme ni Mnyarwanda? Hapana. Mkongomani akija Tanzania kutembea ndio tuseme ni Mkongomani? Hapana. Kwa hiyo mahusiano ya Wanyamulenge na Rwanda ni ya kikabila kutokana na lugha. Unaona? Kwa hiyo ninadhani ni watu wa kuwapa haki zao za msingi. Ehe, ni wa kuwapa zao za msingi kabisa. Hata sheria za kimataifa, sheria za kimataifa hazitambui kitu cha namna hiyo. Hazitambui, yani haipo. Kwa sababu baada ya ukoloni ni kwamba watu tayari waliingia pale wakoloni wakagawa ardhi, wakagawa maeneo yale, wakatenga tenga. Basi yani hakuna sehemu tena ya watu wa namna hiyo. So nyakati zile maeneo yalikuwa hayajatengwa, walipoingia wakatenga, wakagawa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi taifa la Wanyamulenge Nchi ya Wanyamulenge unaifahamu, unaifahamu. Mimi naweza nikasema unaifahamu, lakini kwa akili zangu nasema ni Kongo. Kongo ndiko kwao, ndiko kwao, ndiko kwao kabisa. Kuwashinikiza vinginevyo ni kuwaumiza, ni kuwaumiza. Kwa hiyo kumbe wanahitaji kupata haki za msingi zote wanazozipata Wakongomani, kwa sababu hao ni Wakongomani. Unaona? Kujua lugha na nini na nini ya Kinyarwanda nini sio tatizo. Sura sio tatizo, vitu gani sio tatizo, lakini hawa watu kimsingi ni Wakongomani. Kwa hiyo Mungu awasaidie, tuzidi kuwaombea, lakini na serikali ya Kongo, serikali ya Kongo chini ya rais wake aliyepo, bila shaka wanaendelea kuiangalia haya, wanaendelea kuiangalia. Mungu atawasaidia na wataendelea kupata haki zao za msingi na waweze kuendelea kuishi kama wazaliwa wa Kongomani kabisa. Naona ndivyo ilivyo na ndiyo mapenzi ya Mungu hayo. Ehe, ndiyo mapenzi ya Mungu. Basi Mungu awabariki sana. Niwapeni pole pia na vita inayoendelea Uvira, katika Kongo kuna vita inaendelea, vurugu. Lakini vita yote hii inawaambia ni kwamba tulisababishiwa vita. Ni vita ya kisiasa, vita ya kimaslahi, vita ambayo kwa kweli hatukupaswa kuwa hivyo, mataifa yakupaswa kuwa hivyo, lakini basi hakuna la kufanya. Mungu atatokeza mlango siku moja. Mungu atatokeza mlango, na mimi mlango nauona. Bwana anaenda kutokeza mlango katika mataifa haya, Kongo, Burundi, Rwanda, watakuwa ndugu na undugu utarudi. Ni wandugu hawa watu, ni wandugu na undugu wao utarudi, na Mungu atakuwa pamoja nao. Asante na wasalimia sana kutoka Tanzania. Ni Bishop Kandaguza. Nawaombea sana. Tupendane tafadhali, tupendane. Tupendane, tupendane, tupendane. Ya, tupendane. Asante. Ya.